Karibu, naitwa Johannes John na leo tuna mada inayosema hivi: kwa nini watu wanakuchukulia kama kanyagio? Na kwa nini watu au mpenzi wako anakudharau? Kwa nini? What's going on? Kwa nini wewe unadharaulika sana hapa duniani? Kwa nini kila mmoja anakuangalia usoni tu, anataka akudharau, akushushe thamani, akuonee, akudhulumu haki yako, akutendee mambo ya ajabu hapa duniani? Kwa nini? Lazima ifikie hatua ujiulize maswali. Kwa nini mimi kwenye mahusiano sithaminiki kabisa? Kwa nini kwenye jamii sithaminiki? Kwa nini hapa duniani sithaminiki? Yaani kama hapa nimekuja kwa bahati mbaya kwa ajili ya kunyanyaswa, kuteswa na kuonewa na kila mtu. Kwa nini? Kwa hiyo inabidi ifikie hatua kwenye maisha jiulize haya maswali. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Huwezi ukasema hapana kwenye yale mambo yanayoleta manyanyaso kwenye maisha yako. Inawezekana kuna vitu au kuna ishara fulani au kuna vitu ulishawahi kufanyiwa huko au ulishawahi au unavipitia ambavyo vinakupa ile hali fulani ya kudharaulika na kutoweza kusema hapana pale manyanyaso yanapokuja. Vitu hivyo ni vipi au siri gani iko nyuma ya carpet? Sasa ngoja tuichambue vizuri ili uone ule ni udhaifu, bora ufanyie kazi ili isikurudie jambo kama hili. Kitu cha kwanza kabisa unakuta kinasababisha watu wanakudharau sana. Unashangaa hujiamini, kwa sababu unapokosa kiwango cha kujiamini, kiwango cha ujasiri, kiwango cha kusema hapana, kiwango cha kusimama na kusimamia kauli zako, kiwango cha kusimama na kuonesha wewe uwezo wako ulionao na kutambulisha bila woga, bila wasiwasi, wala kuwaza oh, watanionaje, watanizungumzaje, watanisemaje, oh, mara nikizungumza hivi hivi kweli watanikubalia? Hapana, hata kama hawatakubali, kama kuna wawili wamekubali, nenda nao. Kama kuna watatu. Lakini ukianza kujiuliza uliza tu, oh, mara oh, watanionaje? Sasa itafikia hatua unaanza kufanya kulingana na mapenzi ya watu na unashindwa kusimamia yale mambo yako, malengo yako, mambo yako ya msingi, na at the end of the day utadharaulika. Au upo kwenye mahusiano, unashangaa unaacha kufanya jambo eti oh, labda mke wangu nitamkosea, mume wangu nitamkosea, na ni jambo la maana, jambo la msingi. Sasa usiwe ni mtu wa kuogopa au kutaka watu wakusifie, bali pambana ili uboreshe maisha yako. Usimame hata kama watu wakupinge, hata watu 100 wakupinge, lakini kama unasimamia jambo la maana, lisimamie mpaka mwisho, wala usimwogope mwanadamu. Kumbuka hapa duniani kuna msemo unaosema hivi: waheshimu watu wote ila usiwaogope. Usimwogope hata huyu mmoja, lakini wapende watu wote ila usimwamini hata mtu mmoja. Labda Mungu tu ndo wa kuaminika hapa duniani tu. Lakini jambo la pili ambalo lazima ulizingatie na huenda ndo chanzo cha wewe kudharaulika kila mahali, inawezekana uliwahi kuwa kwenye mahusiano ya manyanyaso hapo mwanzo. Sasa inawezekana ulipitia hali fulani ya manyanyaso, ulishawahi kuingia kwenye mahusiano, ulikuwa na mwanaume au mwanamke alikuwa anakutesa, anakunyanyasa, anakutukana, anakudhalilisha kila mahali. Sasa ikatengeneza hali fulani ya woga kwenye maisha yako, ikatengeneza ikaacha kovu fulani ya kuogopa. Sasa kwa sababu hiyo imeleta usijiamini kila mahali unakokwenda. Kwenye biashara haujiamini, kwenye siasa haujiamini, kwenye maisha ya kawaida ya watu wote hujiamini, kwenye mahusiano hujiamini, kwa mke wako au kwa mume wako, kwa ndugu hujiamini. Sasa ukishaona hivi, inawezekana ulipitia kipindi fulani kigumu kwenye mahusiano ambaye sasa mke wako alikutengenezea hali fulani ya kutojiamini, mpaka leo unaendelea na hiyo hali. Sasa ningeomba useme hivi, usiishi kwa majuto na majonzi na masikitiko ya nyuma. Yote yafute, kama yalitokea yalitokea kipindi hicho. Amua kusema sasa, mimi ni bora, mimi nitafanikiwa, mimi hakuna atakayenizuia, mimi nitapenya hata kama watu hawataki. Nitapenya hata kama wanizuie vipi, lakini nitawapushi, nitapita na nitafanikiwa. Sitoteseka, sitodharaulika, wala sitoonewa na mtu yeyote hapa duniani, kwa sababu nina haki ya kuishi hapa duniani na hakuna mtu yeyote aliyenileta hapa duniani, labda Mungu tu. Kwa hiyo hakuna yeyote inabidi akukanyagie, hakuna mtu yeyote inabidi akudhalilishe, hakuna mtu yeyote ana jukumu la kukuonea wala kukudhalilisha hapa duniani. Una haki na hakuna chochote kinabidi kivunje ile haki yako kama mwanadamu.
Lakini jambo la tatu ambalo lazima ulizingatie na litakusaidia ili usiwe ni mtu wa kudharaulika hapa duniani. Huenda ulipitia familia haikukupa ile misingi ya namna ya kuendesha familia, namna ya kuweka mipaka kwenye familia, namna ya kuweza kuendesha familia, kwamba watengeneze wale watu ambao mpo kwenye familia wasikudhalilishe, wasikudharau, wasivuke ile mipaka. Sasa ukiwa una namna fulani, yawezekana ulikuwa unazungumzwa, inawezekana ulikuwa unasemwa fulani na wazazi wakakutengeneza hali fulani ya kutojiamini, au inawezekana ni ndugu zako walikuwa wakikuonea sana, basi wakakutengenezea ile hali ya kutojiamini. Sasa fanya hivi, fanya kitu hichi kimoja. Unapokuja kwenye mahusiano ya sasa, haijalishi umeshadhalilishwa kwa kiasi gani, haijalishi umeshaonewa na mpenzi wako kwa kiasi gani. Sasa kuanzia leo amua kwamba nitasimama kiume au nitasimama kama mwanamke, sitodharauliwa tena. Na ili uweze kuepuka na hilo jambo, mtu yeyote anayekudharau usimfumbie macho, mkaripie na mwambie ukweli kwamba mimi hichi sijapenda. Weka mipaka kwenye maisha yako, weka viwango kwenye maisha yako, ili mtu yeyote akitaka aendane na wewe basi afate vile viwango vyako. Lakini kama mtu pia atake kuwa na wewe au rafiki yako, lazima afate mipaka. Sasa unapotengeneza vitu kama hivyo, vitakusaidia uanze kuheshimika na uwe ni mtu wa thamani hapa duniani. Napenda sana, nisingependa uendelee kuteseka, kuonewa, kudhulumiwa haki yako ya kuwa mtu mwenye furaha hapa duniani. Na hii itakufanya kila siku uwe ni mtu wa tabasamu, mwenye bashasha, mwenye tabasamu, mwenye furaha. Na hii ndio itafanya nyota yako izidi kung'aa na uwe wa thamani na uwe bora hapa duniani. Asante sana. Naitwa Johannes John. Asante kwa kuangalia.